Okay, to Nairobians, najua muko salama. Although leo nataka niongee kwa hii allegation ambayo watu wamekuwa wakidiscuss juu yangu na kuni link up na Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, na jina ya Gaucho. Iko wakiongea mambo ya Sakaja wana link na jina ya Gaucho. Nataka niambie Nairobians na nataka kuambia Nation Media Group ya kwamba nyinyi msikuwe kama online media. Kabla muweke jina ya mtu kwa gazeti, mutangaze mtu kwa TV, mnafaa mkuwe na intelligent yenyu ya kufanya uchunguzi. Msikuwe kama online media. Hata sasa wakina Mtembei TV inawashinda, Skylet Media inawashinda, Ghetto Media inawashinda. Unaona hata TV 47 inawashinda. Unaona, mimi nilisema ya kwamba kabla saa zile watu wako na hasira, nilisema sitaongea kwa sababu watu saa hiyo wako na hasira. In life hata ukikosana na bibi yako saa zile ako na hasira, unamwachia time, unakaa kando, unawacha hasira yake ikishatulia, then sasa mnaanza kudiscuss hii issue. So mimi nataka kusema ya kwamba hii story nililinkiwa up na Sakaja. Nataka niambie Nairobians ya kwamba story na Sakaja mungenitoa nje kabisa. Nairobi iko Gaucho wa Raila ambayo ni mimi Ghetto President, na iko Gaucho wa Sakaja. Nataka Wakenya na Nairobians wajue ya kwamba iko Gaucho wawili. Kitambo ilikuwa Gaucho watatu, ilikuwa Gaucho wa ya Guyo ambayo alienda naye huko Moyale mali yeye ni governor, former majority leader, na alikuwa anatoka Matopeni. Na iko Gaucho sahi ambayo ni mimi wa Raila, then iko Gaucho wa Sakaja ambayo nyinyi wenyewe Nairobians ambao walikuwa wanani accuse, muende mfanye uchunguzi. Unaona watu wote ambao wanafanya Nairobi County wanajua ukweli ya kwamba iko Gaucho wa Sakaja, sio Gaucho mimi wa Raila. So jujii jina yangu ya Gaucho, mtu akifanya mabaya unapata akitumia hiyo jina Gaucho, watu wanaanza kuongea. Alafu kitu ya uchungu ya kwamba wakati vijana walikuwa wanapigwa, vijana wa ghetto ambao walikuwa wanapigwa, walikuwa wanasema either nimetumwa na kijana anaitwa Gaucho na alitumwa na Sakaja. So watu wataki kujua ni Gaucho mgani. Watu wanajua tu ni Gaucho mmoja wa Raila. Mimi nataka niambie wana Nairobi, mimi mtu ako na capacity ya kunituma, kunipea instruction without shilingi ni Raila Amolo Odinga ama Mama Ida ama Winnie Odinga ama Junet Mohamed. Kama ni kwa governor ni James Orengo, ndio mtu anakuanga rafiki yangu sana. Sakaja tujawahi pendana. Mimi kitu nilifanya na Sakaja siwezi mpiga kwa sababu baba aliniambia niwachane na yeye. Siwezi mpinga na simsupport. Unaona? Hata wale wanasimama governors Nairobi hakuna mtu na support. Wale wametangaza saa hii either Wanyonyi ama nani, simpingi na simsupport. Unaona? So mtu mungeniweka allegation na mtu mwingine. Unaona? Lakini usiniwekee allegation ukiniunganisha na Sakaja. Iko watu walisema Sakaja amenilipia. Ananilipa 50,000 per month. 50,000 per month. Ulipe hii nyumba. Hii nyumba ulipe na 50,000 per month. Jamani, eh? 50,000. Sakaja ni mtu PR, wale wanamjua ni mtu PR kwa kila mtu. Sijawahi fanya na Sakaja. Mimi mtu nilifanya naye governor ya kwanza ilikuwa ni nani Evans Kidero. Mtu nilifanya naye kidogo Kananu 3 4 5 months na akatoka kwa power. Ndio watu wachague Sakaja. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba nataka wana Nairobi waende wafanye uchunguzi ni nani alihire goons na hii jina ya Gaucho. Kama ni kweli ni Gaucho wa Raila ama kumbe kuna Gaucho mwingine wa Sakaja na anatoka wapi. I think Maverick Aoko alitoa link kidogo. Unaona? Muende mfanye uchunguzi leo, huyu Gaucho kweli anafanya na Sakaja na anaweza fanya na Sakaja. The last time nilisalimiana na Sakaja tulikuwa Addis Ababa na nilimwambia kama tuko na MCA wa Dandora Phase 4 anaitwa Dan Oria. Tulikuwa na nominated MCA Catherine Okoth na mwingine hapo MCA Wangara Pangani. Nikamwambia mimi sikupingi na sikusupport. Hapo ndo tulipiganga picha na Sakaja hapo Addis Ababa kwa election ya baba. So mimi nataka kusema leo ya kwamba sasa zile watu wamekasirika usiwahi anza kunini, lakini mimi nataka kusema ya kwamba mimi mwenyewe nilikuwa victim kwa last maandamano 2023 nikibebewa vijana 60 waende wanipige cell. Unaona, nililetewa watu 60 wakuja wanipige cell. Leo mimi naweza Wakati vijana wanaenda kutafuta haki ya wale kijana Ojwang ambaye aliuliwa sel. Mimi kitu nilisema na narudia ya kwamba mimi nilisema ya kwamba watu wasizuie Mbadi kusoma budget, watu wasijifiche nyuma ya Ojwang kukuja kuenda kuandamana ili Mbadi asisome budget. Lakini kwa hizo maandamano zote mbili hakuna mali niliapia. Unaona? Na mimi nataka Nairobians na mamedias na nini mfanye uchunguzi wale vijana waliumizwa, muende muulize real Gaucho mgani aliwamobilize. Muende Korogocho, Mathare, Dandora, Kibra, Mukuru, mali nilisimama MCA, mfanye uchunguzi. Mimi siwezi furahi ya kwamba mimi Gaucho niko sawa, familia yangu iko sawa, alafu nimechukua kijana wa mtu, nachukua advantage ya na yeye aende aumizwe, akimbize mama ambayo ni yoka, akimbize mtu akona biashara yake town, aumize ama dunge kisu, apige na rungu ama aumize, ama kijana aende achomoe pikipiki. Like nilikuwa naona kijana mwingine akichomwa, mimi sasa hiyo na feel aje na mtoto wangu ya kwamba mimi niko sawa na mtoto wa mtu ameumizwa. My friend, mimi Gaucho nakuanga na akili yangu. Na mimi nasema politician anaweza nitumia na aje nitumia ni Raila Odinga. Hakuna politician yoyote ambaye anaweza nitumia, kwa sababu politician na policeman akikutumia, ujue siku anajua unaweza toa secret, atakueliminate. Polisi pia kama we ni snitch ama we ni mtiaji, unasema vijana wako wapi, wameshinda wapi, wanavuta bangi, wanaiba wapi, siku wanajua ya kwamba biashara yao na wewe imeisha, watakuua. Mimi naambia vijana wa ghetto, mtu asichukue advantage na nyinyi muende muumize vijana wenzenyu. Au vijana kitu wanapigania, tumepitia mambo mingi Dandora, Mukuru, Mathare na wapi juu ya mapolisi. Na mimi nataka kusema ya kwamba Boniface Mwangi alipost jina yangu kwa sababu Boniface tujaisikizana. Tulikosana wakati wa Atwoli, ile sina statue ya Atwoli. Wakati walienda kutoa na mimi nikaenda na vijana, nikaenda nikaweka na ikakuwa mpaka leo huko Dik Dik Road, Kileleshwa. Hapo niliwakimbiza yeye na Alai. Kutoka that time mpaka leo ya Atwoli hatujaisikizana na Boniface Mwangi. Mtu mwingine ambaye hatujaisikizana na yeye ni Eugene Wamalwa. That's why alienda kwa TV anasema Gaucho, hakusema ni Gaucho wa Raila ama Gaucho wa Sakaja. Juu Uhuru alimpea 5 million na akampigia simu anipeleke tukutane, na alikataa. So mpaka leo nilimtusingi. Kutoka leo mpaka leo hajae nipenda. So aambie wa Kenyans ni Gaucho gani alikuwa anaongelelea. Na mimi nasema watu wa Mount Kenya wananipiga kwa sababu mimi niliwaambia ya kwamba wakikuwa nasema mimi nawachukia, mimi siwachukii. Mimi nawaambianga tu kweli, na hiyo kweli wataki kusikia. Ya kwamba hao ndio walituambia ya kwamba wao wapangwangwi last election 2022. Walisema hao wapangwi na ule mtu tunasupport ni mganga, ni mchawi, mtu wa standawili, hawawezi msikia. Unaona? Na sisi Wajaluo tunatumika kupigania mtu ambaye anapenda damu. Leo au pia Gachagua anawatumia in the name ya Gen-Z wakuje waumize. Sijui kama wale vijana wanamwaga damu wanamwaga maji, Raila anapenda damu nao wanapenda maji, my friend. So mimi nataka kuambia Kenyans, mimi sipendangi kukimbilia kitu kabla nijue ukweli. Mulisani judge kila mahali, mumeongea mkasema iko watu wako na wivu na mimi. Oh, kwa nini huyu kijana tu hakusoma namna hii leo anaweza ongea mbele ya president, hako close na Raila Odinga, anafanya sijui nini, kwa nini vijana wanamsikiza vijana wa ghetto? Mimi hata vijana wa ghetto ambao nakutanaga nao na wakataza story ya crime na kutumika na politician. Enda kwa video zangu zote ya nini, unaona mimi siwezi kubali kutumia kijana yote vibaya, na wameweka mambo mingi yo sijui nini nini Gaucho na tu. Mimi endeni mfanye uchunguzi Dandora, Ruaraka, Mathare, Kangemi, Kawangware, Kibra, Mukuru, mali popote, Umoja, Kayole, mfanye uchunguzi kama ni Gaucho wa Raila ama ni Gaucho wa Sakaja ndiye alimobilize watu. Mimi na Sakaja ni maji na mafuta. Ni vile sinanga time ya kuweka kwa social media kwa sababu ako na ambition yake, mimi pia niko na ambition yangu. Siwezi pigana vita ambayo election ni 2027. Mimi niko na ambition yangu, na kama ni ambition ya kukuja kuweka vijana wenyewe ambayo wako desperate wanatafuta kazi, nitumie hao vibaya, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu amenipandisha, niwatumie hapa chini waumizwe, wachome, waumizwe. Mimi sasa nikikaa kwa nyumba yangu eti nakula na mtoto wangu na mtoto wa mtu ameumizwa leo kwa hospitali, endeni hata kwa hospitali huko mali wako ama wale wamekufa, mchunguze ni nani aliwamobilize. Mtapata Gaucho ni theluji na ni pamba kwa hiyo story. Sakaja hawezi nituma, na mimi si Gaucho wa Sakaja, mimi ni Gaucho wa Raila. Gaucho Sakaja ako na Gaucho wake, na nataka Kenyans na Nairobians wale wamenijaji mfanye uchunguzi mjue, na watu wanafanya Nairobi County wote wanajua iko Gaucho wa Sakaja, si Gaucho wa Raila. Mwende mchunguze. Mimi hakuna mali Sakaja ameniweka salary hata ya shilingi, na kama yuko anitoe Kwa hiyo salary. Na nimesemanga hii kitu several time. Mimi Sakaja sijai work naye, lakini watu wa Mount Kenya, hii shida tuko ndani ni wewe ndio mmetuweka. Hata mkijificha, mkijiita Gen-Z, mkijiita sijui nini, mkienda maandamano ni one time, mkijifanya mnaenda kwa Ojwang ni one time. Si nyinyi mmetuweka hapa. Na mimi na support broad base. Baba Raila kesho akiniambia kwamba nitoke kwa hiyo broad base, asubuhi mapema nitakuwa nje. So msiniwekelee kitu mimi sijui na sitaki kujua. Nyinyi mfanye uchunguzi vile mlinijaji. Asante. Na mimi naambia vijana wa ghetto, msikubali kutumika either na akina Boniface Mwangi kupata pesa kwa akina Nifa, akina Shakira kuwatumia, nao wanapata dollars kutoka nje. Msikubali watu wasipate advantage na shida yenu kukuja kuwatumia vibaya. I love ghetto family, na mimi nasema pole kwa wale walipata maumivu na wale waliumizwa kwa sikukosa kujua ya kwamba politician ni politician, unaona. Na hao activists kwa wale wanalipwa wapigania right ya watu, wanapigania right yao kuvuta pesa kutoka nje. That's why wanapigania mpaka pay bill numbers, unaona. Lakini mimi nasema wana ghetto, kama mko na ukweli na mimi ya kwamba mimi nilimobilize, mtoke nje mseme Gaucho wa Raila ndiye alimobilize watu. Iko Gaucho wa Sakaja na iko Gaucho Raila. Nyinyi ni jukumu yenu vile mlinijudge, mfanye uchunguzi. Asanteni sana na Mungu awabariki.